We nani? We nani? We nani ndani ya mtu?
Kwani we nani?
Ni Sumbe.
We nani?
Sumbe.
Unafanya nini hapa?
Hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Mimi nimekaa.
Wewe umekaa? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Lucifer.
Eh? Unaitwa nani?
Lucifer.
Eh?
Lucifer.
Lucifer.
Eh.
Nasikia Lucifer yuko hapa. Lucifer amekaa hapa. Kwani hapa ni makao ya Lucifer? Hataki wakae kwa wanadamu, si ndio? Sasa Lucifer unakaa unafanya nini kwenye mwili wa mtu? Kazi yako nini hapo?
Kunyonga, kuua, kuharibu na kuteketeza.
Eh? Kunyonga, kuua, kuharibu, kuteketeza. Ndio uko hapo. Umekuja lini hapo?
Kwani unatupeleleza?
Si wapelelezi, ni amri na uwauliza. Umekuja kufanya nini?
Hatusemi.
Hamsemi? Ah, wamesema hawasemi. Kwa jina la Yesu. Umekuja kufanya nini hapo?
Tunataka tuue kizazi chake chote.
Muue kizazi chake chote. Kwa nini?
Wanajifanya wanaomba.
Sio kujifanya wanaomba, wanaomba Mungu ali hai.
Kwa nini azae? Hawa watoto wamepata wapi? Haruhusiwi kuzaa, hichi kizazi ni cha kung'oa, tukitupe baharini. Kwa hiyo watoto tunanyonga, tunaua. Haruhusiwi kupakata. Ni bahati mbaya tu. Amezaa kwa bahati.
Uliingiaje? Ulipataje nafasi ya kuingia kwake?
Babake alimnunulia nguo, ile nguo ndo mlango.
Hiyo nguo ndio mnayo?
Ile nguo ndo ikaharibu kizazi.
Oh. Baba yake alimnunulia nguo?
Ya ndani.
Baba yake mzazi akamnunulia nguo ya ndani?
Akaipeleka kwa mganga, akamwambia avae siku 7.
Ala.
Tukapata mlango wa kukamata hicho kizazi.
Ndio mkapata mlango. Kwa nini baba mlimsukuma afanye namna hiyo na huyu ni mtoto wake aliyemzaa?
Anataka kumtoa kafara, lakini inashindikana.
Oh. Akimtoa kafara ili afe, ili nyie mpate faida gani?
Hawampendi, maana sio wa mke wake. Mke wake hawapendi hao watoto. Kaka yake tumemuua. Sasa hivi yuko baharini anatumika tu. Bado huyu tumuue, ana faida, anaharibu mambo yetu.
Mmekaa wapi Lucifer?
Tuko baharini.
Kwa hapa kwenye huu mwili umekaa wapi?
Tuko kwenye kizazi, kwenye maziwa, kwenye kiuno, kwenye mgongo, kwenye mabega.
Kwa hiyo umeenea eneo lote.
Tuko miguuni, tuko kwenye kiuno cha mume wake.
Kwa kwenye kiuno cha mume wake.
Hawatafanikiwa, wanajifanya wana maendeleo, watafilisika tu. Hiyo kazi tunaipiga na itaharibika.
Sio wanajifanya.
Huyo mume wake anajidai.
Kwani wanajifanya ama wanafanya kazi zao? Kwani wanawasema?
Wanajidai, huyo mume wake anajifanya, anafanya kazi, kazi kitu gani tutamnyonga, hicho kiuno hakitapona.
Mume mtu yuko hapa? Mume mtu yuko hapa? Kumbe mna watoto wazuri hivi. Hebu mpeni makofi jamani ya watoto. Huyu ni mke wako?
Ndio.
Unajua matatizo yake?
Ndio, ni kwa muda mrefu sasa hivi.
Ana muda mrefu. Nyie mnakaa wapi?
Ndio, ndio. Tunakaa Mianzini.
Mianzini.
Ndio, ndio.
Kwa ndio mmekuja hapa.
Ndio, ndio.
Anasema Lucifer, ulikuwa unajua Lucifer anakusalimiaga huko nyumbani?
Hapana, ila najua tu kuna nguvu za giza zinakuwa zinamsumbua. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwa watumishi tofauti tofauti. Lakini nikawa nafuatilia kwenye mtandao, ndio Jumapili iliyopita ndio zilikuja hapa na leo tumekuja tena.
Na leo mmekuja tena.
Ndio, ndio.
Kwa kuwa mmekuja kwa moyo mmoja, leo mnatenganishwa na huyo Lucifer.
Amen.
Wafunguliwe. Sasa Lucifer, sikiliza, hawa ni wanadamu. Ondoka kwenye kiuno, ondoka kwenye titi, ondoka kwenye mgongo, ondoka kwenye viuno cha mume wake, kila mahali. Hakuna kafara hapa. Eh? Eh.
Huyu tunanyonga.
Yupi?
Huyu Elisha, huyu ndo Elisha.
Eh. Mnanyonga.
Tunanyonga, tunanyonga.
Ah. Hebu nitazame.
Mwezi wa 12 tumeshindwa kumtoa kafara. Huyu ana bahati sana.
Kama mna nguvu mlishindwaje?
Tutamweza tu.
Sasa nitazame.
Tunakuja na majeshi.
Eh?
Tunakuja na majeshi.
Hawa wamekuja kwa Yesu na Yesu ana majeshi yake.
Tumetoa kafara ya ng'ombe, usifanye mchezo mchezo. Ng'ombe, unafanya mchezo.
Ng'ombe.
Kafara ya ng'ombe.
Kafara ya ng'ombe.
Sasa sikiza, Yesu ametoa kafara ya damu.
Haina thamani kama ng'ombe.
Sema moja. Itatoka kwenye kizazi, kwenye kiuno, kwenye matiti, kwenye uzao, kwa mume wake. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Lucifer, bye bye. Out. Mwisho. Choo rafiki. Jesus mighty name. Out. Mighty name of Jesus Christ. Out.
Mnaharibu nini? Mnaharibu nini? Mnaharibu nini? Wewe ni nani? Unaharibu nini wewe? Tumeteseka kufanya hii kazi, unaharibu, unaharibu, unaharibu nini? Wewe ni nani unaharibu?
Mtazame huyu anayeharibu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe ulioko hapa. Jesus mighty name. Mwisho ondoka. Nenda kuzimu na usiwafuatilie watu hao tena. Moja. Ondoka kwa jina la Yesu. Eh? Kuzimu ndio likofungiwa.
Hatuendi kuzimu.
Kwa nini?
Kunyonga, kuua, kuharibu.
Yesu amekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Usinihubirie.
Eh?
Usinihubirie.
Jesus. Amondoki. Umebaki wapi? Umebaki wapi umekaa? Umebaki wapi?
Kwenye kiuno cha mume wake.
Kiuno cha mume wake.
Kwenye kifua cha huyu.
Aha.
Kwenye kichwa cha yule.
Aha. Sasa unaondoka kwa ujumla. Kwenye kiuno chake, kwenye kifua cha mtoto unaondoka. Uhalali wowote tunao cut off. Sema tunao cut off. Sema tunao cut off. Sema mara ya kwanza. Sema mara ya pili. Sema mara ya tatu na mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mwisho wako huru, huru kweli kweli katika jina la Yesu. Inuka. Inuka.